So mzee amekuwa tu anakataa anakataa. Since 2 years sasa tumekuwa tu tukisumbuana tu, anakataa anakataa. So ikafika mahali nikakuja kutafuta tafuta kama labda ako na rafiki nje, kumbe hata
Ngojea, haja kugusa miaka 2.
hajaniguza, lakini amekuwa akiniguza, lakini kimadoadoa kimadoadoa tu. Lakini nilikuja kugundua juzi mama yake amekuwa akinichukia, kumbe wako na urafiki na mama yake mzazi.
We mama Sylvia, uko serious?
I'm serious, niliwapata. Sasa imagine mpaka saa hizi mama anaweza kuwa analea mtoto kweli?
Ngojea, umeolewa miaka ngapi mami?
3.
Bwanako ako na miaka ngapi?
Saizi ako na 35.
Ako na 35. Na uligundua ako na uhusiano wa kimapenzi na mama yake mzazi?
Na mama yake nimekuwa tu nikishuku, lakini sikuwa najua, kwa sababu akitoka kwa mama hakuji kula kwangu, akitoka kwa mama yeye anakuja tu anakuambia nimeshiba na analala.
Na ulijua aje mami ni uhusiano wa kimapenzi? Pengine ni mamake tu, unajua.
Si mamake, kwa sababu wakati niliwapata mama akiwa amemlea, nikamuulizia kwani leo umekuwa mtoto unalelewa, naye akaniambia chenye umeona ndio hiyo nimeona, akanijibu tu hivyo.
Na uliuliza mamake?
Niliuliza mamake, mamake akaniambia ukiona maisha imekuwa ngumu hapa, we toka enda.
Ako na babake?
Mzee alikufa.
Na ana brothers ama sisters?
Ni mtoto mmoja tu hivyo peke yake kwao, hana ndugu hana dada, hivyo tu mmoja.
Wazee kutoka kijiji cha Shamakhokho, kaunti ya Vihiga, bado wanastaajabishwa na uamuzi wa mmoja wao kuoa dadake. Mjomba wao anasema kwamba familia itajadili swala hilo kwa kina, kisha iweze kuamua ni hatua gani ambayo itachukuliwa kwa hivi sasa.
Nimelea hawa watoto wa ndugu yangu tangu wakiwa watoto. Mtoto amefanya makosa, wameoana. Tumeongelesha msichana amekataa, tumeongelesha kijana, kijana ameongea, amesema amepata chake cha thamani na ni cha kwa lake. Hii mpaka wakubwa wa umri waongelee ndio tujue solution ni nini.
Kijana huyo ambaye amedinda kuomba msamaha anasema kwamba dunia ama ulimwengu umebadilika na kwamba dadake yuko tayari kuishi naye kama mkewe.
Yaani kawaida vile mnachuana kama ni mandugu, mnakutana mnasalamia nini kitu kama hiyo. Sasa kakuanga tu hivyo, huyu msichana anasoma tu kwa shule akasoma. Kweli yeye kusira anasema anaweza kukaa na mimi. Kweli yeye vitu vichenjanga na kaa na akili.